صل وسلم على سيدنا Muhammadin.
Na Qur'ani ikatuambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, kwamba wewe mwanaume katika majukumu yako amrisha watu wako, nyumba yako swala kuswali. Lakini haitoshi tu kusema jamani swalini, jamani jamani, Mwenyezi Mungu kaamrisha swala, haitoshi. Bal wastabir alaiha. Neno wastabir sio wasbir, kuna nau min ashidda, yani fanya jitihada za ziada katika kuliendea hilo na lisimamie wewe hilo. Sheikh Sha'rawi katika tafsiri ya aya hii yeye anasema ni kule kufanya jitihada za ziada kuhakikisha unasimamia familia yako kuendelea kuswali. Akatoa mfano kwa kusema unaweza ukawa umeswali ofisini kwako, kisha ukarudi nyumbani, unajua familia bado hawajaswali, wakakuwekea chakula mezani, ukamwambia hapana, mimi naswali kwanza, ukaswali ili kuwaelimisha kwamba kuna kitu kinatakiwa kitangulie cha muhimu sana. Kwa hivyo haitoshi tu kuamrisha, lakini onesha kivitendo zile amri za swala. Swali mbele yao. Na sisi tuna matatizo, ukiingia nyumbani tu mmeshafanya homework, hakuna swali, mmeshaswali. Hata kama ni watoto ambao sio mukallafun, nyie mmeshaswali. Kwa hivyo wajue kwamba mzee akiingia swali la kwanza ni swala. Jamani, kila mtu ameshaswali hapo, ameshaswali? Ah, nendeni kaswali kwanza, kaswalini, mambo mengine baadaye. Ama mkiingia mmeshafanya homework, mmeshafanya homework. Kwa hivyo swala inakuwa haina nafasi, wale wanajifunza kwamba homework ndio namba moja. Chakula kimewekwa mezani, kwani watu wote washaswali jamani? Ah, mimi bado. Haya, kaswali kwanza ndio ukae mezani. Hii inajenga. Kwa hivyo si swala la kuamrisha tu, wastabir alaiha. Hivi ndivyo anavyosema Sheikh Sha'rawi.